Lack MB TV, huu ndio muda wetu sasa. Usisahau kusubscribe, kulike na comment ili wa kwanza kupata huduma zetu.
Una mpenzi au una mpenzi?
Nina wapenzi. Kwa hiyo watazamaji, munisikie vizuri. Nina wapenzi, atakayenipenda anipende na asionipenda aache tu.
Okay.
Mimi ni wapenzi.
Kwa sasa hivi una wapenzi wangapi?
Hawakosi hata 20 na
Unaweza kutajia majina? Yo yo yo, iwana mambo vipi? Leo tu kwenye Lack MB TV, ni mtangazaji wenu Lack the Cash, Lack MB Most Able from Street Boys. Ya leo tuko na kijana hapa tunapiga mastori moja mbili tatu tukupata nne. Atajijuza anaitwa nani, anafanya kazi gani, anajitambulisha nani, vitu vingi sana tutajua kupitia yeye. Ya wana mambo vipi?
Fresh.
Mzima?
Yeah.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina ya hapa Marekani naitwa Asola.
Asola? Asola maana yake ni kwenye Kiswahili?
Ya Asola ni kukunywa tu.
Kukunywa?
Yeah.
Kwa unajishughulisha sana na kunywa yani?
Ya ndo kawaida yangu kwa sababu mimi nakunywa maji.
Oh, hivi kwa majina ambayo alikupa baba na mama unaitwa nani?
Majina ambayo nimepewa baba na mama naitwa Salumu Echilo.
Oh, hivi Salumu Echilo anajishughulisha na nini kwenye hapa Marekani?
Hapa Marekani anajishughulisha na kazi tu.
Kazi gani? Maana wengi wanafanya kazi huko kwenye Amazon, huko kwenye Tyson, wapi na wapi?
Kazi yangu ni Tyson.
Tyson?
Yeah.
Mbona najua sasa hivi Tyson inafungwa, sasa sijui unatumikia wapi?
Okay, poa. Tungali tunakula pesa za Tyson.
Tyson?
Sijaona kazi yoyote ile kwa sababu tungali tunakula pesa za Tyson.
Oh, za Tyson. Hivi mtafungwa kipindi gani? Yaani ile ya kusema eti tunafunga kuwapokeza nyinyi watu wa Tyson, itakuwa ni kipindi gani?
Wenyewe ndio watatumia SMS ya kutujuza eti Tyson imefungwa kwa wale ambao wanaweka appointment ya Tyson na nini vimeisha, ndio tutajua siku ambayo tutafuta kazi.
Hivi nani Salumu anajishughulisha nini sasa hivi sasa tofauti na Tyson?
Mpira tu.
Mpira?
Yeah.
Hivi anacheza timu gani?
Nacheza Bana Punga, kwa sasa unaitwa Bana Salome.
Sasa wanaitwa Bana Salome. Okay. Kwa hivyo unacheza namba ngapi wewe Salum kama Salum?
Kawaida yangu ni ile ile 10 tu, sibanduki, siende kupote kule, ni 10 tu.
Oh, tulibahatika kuona game ya yesterday ndio ulicheza, lakini zingine za hapo nyuma kucheza, hiyo ilitokana na nini?
Ilitokana kwa maneno ya ambao wamenikulia, yani tuseme wamenikulia na sasa kasema tu ambao walio juu yangu. Ya ndo walipanga programu yao na ikawa hivyo tu. Ya.
Hivi Salum kama Salumu alitokea familia ya watu wangapi?
Mimi nimetokea kwenye familia ya watu wengi sana, lakini siwezi nikaitaja.
Hivi nilibahatika kusikia pembezoni mwa anga huko eti wanakuita nani Kitima. Hiyo jina lilitokana na nini?
Hiyo jina ilitokana kwa kufuatana na mtu ambaye kwa mimi nilipangwa. Hiyo jina ni jina baba yangu, mzaa baba yangu. Lakini kwa sababu kwa maana ni jina ambayo ilikuwa maarufu, nikapangwa tu jina la Kitima, Kitima, na ikavuma hadi mkambi kote Nyarugusu, watu wanajua Kitima.
Oh, hivi mkambi ulitokea village gani?
Oh, ya tatu.
O 3?
Oh, 3.
Okay, hivi Kitima ushai kubahatika kucheza game gani hapa ngumu sana kabisa ukaona wewe ni game ngumu? Ilikuwa ni game gani? Ya nyie na wakina nani?
Hapa Marekani au Afrika?
Hapa Marekani.
Okay, poa. Hapa Marekani game ambayo mimi Kitima imejua eti ni ngumu ni Fizi Raha. Na Fizi Raha ni watu ambao wanavijua.
Ndio.
Kutoka Texas, kutoka Georgia. Ya, hapo mtasamea wadau, lakini kutoka Georgia.
Georgia.
Fizi Raha. Ya, ilikuwa ni ngumu sana. Sisi tuliwafunga lakini ilikuwa ni ngumu sana.
Yeah. Ilikuwa ni game ambayo ilikuwa ni kule kwao ni hapa?
Ni kwao.
Kwao ile mkafunga mbili?
Tukawapiga kwa sababu si ni watu ambao tuna tekniki nyingi sana za kuwazidi. Ndio maana tuliwapiga na ikatokea matokeo kama hayo ya 2-0.
Yeah. Nishawahi kushuhudia game zenu nyie na Rock Island. Sasa sijui unaweza kuambiaje Rock Island? Timu kama Rock Island.
Rock Island nawaambia wale bado ni washemeji zetu, lakini wajitahidi waje kwetu. Kwa maana tukiwa kwetu hatupotezi game.
Sawa. Nikiangalia hapa kwenye simu yangu niliona kuna post ambayo waliposti na sijui ni Africa, sijui Africa nani News, sijui ni wapi. Waliposti hapa eti kwamba eti nyie mliwahi kuwin, nilikuwa ni 2022 ndo mliwini wa bingwa hapa Marekani nzima kwa Bondo. Na wao wa sijui ni Afro United waliwini 2023. Mkacheza game ilikuwa ni yesterday mkawafunga, lakini sijui kama retour mtachezea wapi sasa, hiyo ndo sijajua.
Na unawaambiaje hao wa Afro United?
Ya, mi kitu ambacho nitakacho
Maana wapinzani wenu sasa hivi.
Hiyo ni kweli. Kitu ambacho tutakachoambia, mimi sijui kama tutachezaje au tutacheza sehemu gani, lakini kitu ambacho ninachoambia wenyewe wajipange, wakituita si tutafika ile sehemu ambao wamepanga wenyewe, kwa sababu kule tunaenda ni state nyingine tofauti na hapa kwenye tuko. Unaona? Kwa ndio hivyo.
Okay, bwana, tunapiga mastori na Kitima joka la kijani anaitwa Asola. Tunapiga mastori moja mbili tatu hapa na tunaendelea kupiga mastori sana. Okay, Kitima kama Kitima, hivi unapangaje kuoa sasa hivi? Una mpenzi au una mpenzi?
Nina wapenzi. Kwa hiyo watazamaji, munisikie vizuri. Nina wapenzi, atakayenipenda anipende na asionipenda aache tu.
Okay.
Mimi nina wapenzi.
Kwa sasa hivi una wapenzi wangapi?
Hawakosi hata 20 na
Unaweza kutajia majina?
Ah, majina ndo hapa.
Kwa sababu gani sasa na wakati unasema tu una wapenzi?
Ah, unajua sisi Wabembe, kwa sababu mimi niko kwenye Wabembe. Akani niko kwenye Wabembe unakuwa na bifu sana.
Sasa hawatakuwekea bifu, lakini ukisema eti una wapenzi fulani na fulani na fulani, watajua ni unawamiliki. Wao hawatakuwekea bifu kwa sababu unawamiliki.
Fulani unakubali mimi nikutaje?
Mtaje, ashakubali, mtaje.
Kubali. Eh?
Eh, ashakubali, mtaje.
Acha nimtaje kwanza mmoja. Umekataa.
Mtaje, hawajakataa, washakubali. Ushakubali eh? Ameshakubali. Mtaje basi.
Okay, poa. Wapenzi wangu na maex wangu. Kwa hiyo mimi naombeni tu tuishi kwa amani na usalama. Hata ex ni mpenzi. Ya, ila wewe ambao niko na wewe, jiandae tu, wewe ndo mke. Ujijue wewe peke yako, wewe ndo mke. Kwa hiyo usiwe na hofu, usiwe na shaka. Mimi niko hapa kwa ajili yako. Unaona?
Okay, Kitima kama Kitima, umeshawahi kuzaa?
Ya, Niko na watoto watatu.
Una watoto wangapi? Unaishi nao hapa au hapo Afrika?
Hapana. Watoto wangu wote wako Afrika, nitaongezea hapo na mke wangu wote iko Afrika.
Wanaume wangapi, wanawake wangapi?
Wanawake wawili, mwanaume mmoja.
Neno gani kwa mashabiki zetu ambao wanatusema sasa hivi?
Oh, ya, namuona hapa Grace, namuomba. Grace, uzidi kugusa kule neno ambalo wanaitaka kusubscribe, kushare na kucomment na kuliki na kugusa kale kakengele kama kanaita ndi.
Joka la kijani. Eh bwana, tusikose kusubscribe, like na comment channel yetu ya Lack MB TV. Okay. Bye bye. TV yetu inaitwa Lack MB TV.
Okay, na musikose kusupport TZ ambayo inaitwa Lack TZ.
Lack MB TV.
Lack MB TZ. Ya, inapatikana Des Moines?
Des Moines, Iowa.
Inapatikana Des Moines, Iowa.
Okay.
Lack MB TV, huu ndio muda wetu sasa. Usisahau kusubscribe, kulike na comment ili wa kwanza kupata huduma zetu.